Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu, majina yangu naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Na stori kubwa tunafahamu kwamba ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanawakaribisha Tanzania Prisons katika dimba la AKMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Je, Dar es Salaam Young Africans wanaweza kupata ushindi kulingana na ile peak performance ambayo imekuwepo kwa michezo takriban mitatu ambayo imefanyika kwenye msimamo wa ligi? Je, Tanzania Prisons kutokea pale Chunya, Mbeya, nafasi ya kupata ushindi ipo? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Uhondo TV. Lakini kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo. Hii ni Uhondo TV, tupo Dodoma, makao makuu ya nchi. Je, uwezo anao wa Slamovic, coach mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, kuweza kupata ushindi mbele ya Tanzania Prisons, moja kati ya timu ambayo imekuwa inaimbwa kwamba ni timu kubwa, timu tishio, timu ambayo inaweza ikaonyesha challenge, timu ambayo imeonekana kuipa au kuzipa changamoto timu za Kariakoo au timu za Dar es Salaam. Unazungumzia Simba, unazungumzia Azam FC wa Kamikate kutokea pale Chamazi Dar es Salaam, au pia mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Ni jambo la kuendelea kujiuliza kuhusiana na mchezo. Ni game ambayo itakuwa kubwa, game ambayo itakuwa ushindani kwa kiasi kubwa, kwa sababu unazungumzia Tanzania Prisons sio timu ya kawaida, timu ambavyo asilimia kubwa imekuwa inapewa hamasa au motisha kwa kiasi kubwa, timu ambayo imekuwa inapewa kama motisha kutoka kwa viongozi mbalimbali wa mikoa, kwa viongozi wa timu ambao tunasema ni viongozi wa club management, pia wamekuwa wanawapa hamasa kwenye mechi kubwa kama hizi, namna ambavyo Tanzania Prisons wanacheza na Dar es Salaam Young Africans, Tanzania Prisons maybe wanacheza na Simba, Tanzania Prisons wanacheza na Azam. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa kwenye ile progressive au mwendelezo wa kustruggle au kupambana kuweza kutumia maybe wale wachezaji walionao au kutumia zile motisha ambao wanaamini kwamba motisha ni sehemu kubwa ambayo inaweza ikawafanya waweze kuperform. Lakini about game unaona kwamba Tanzania Prisons ni timu ambayo asilimia kubwa ina wachezaji ambao ni wazoefu. Angalia kwenye technical bench wana mtu kama Benjamin Asukile anaweza kutumika kama mchezaji kuwashawishi kwamba vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya. Lakini pia hapo hapo Tanzania Prisons angalia mkongwe mwingine Jumanne Lifadhili kwenye eneo la center defender. Kwa hiyo ni mlinzi ambao ni superb, lakini mlinzi ambaye yupo kwenye progressive kwa kiasi kubwa kujua kitu gani ambacho anakifanya kwa kiasi hicho. Lakini pia angalia watu kama kina Mayombya. Mayomba ni mchezaji ambaye na mwenyewe amekuwa anaimba kwa sababu mchezo uliopita ambao ulikutanisha Tanzania Prisons ambao alikuwa anakaribishwa na Wekundu Msimbazi Simba, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Jamhuri pale mji Kasoro Bahari Morogoro, Mayombe alikuweza kufunga mabao mawili. Kwa hiyo unaona kama timu ambayo ina wachezaji ambao wana standard za juu au standard level, ni kitu ambacho kina favor. Lakini Tanzania Prisons ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kina favor ni kwenye ile issue nzima ya physical battle, matumizi ya nguvu. Hicho ni kitu ambacho unaona kwamba kinawasaidia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo Tanzania Prisons wamekuwa kwenye ile form ya kuweza kustruggle na kupambana kwamba vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya, lakini wachezaji wapya ambao wanaona kwamba wapo kwenye level ya kawaida au level ya katikati ambayo tunasema kwamba ni mid table teams zimekuwa zinasumbua timu kama hizi. Kwa hiyo kwa Tanzania Prisons kwangu mimi nafasi ya kuonesha challenge kwa kiasi kubwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans unaona kwamba ni kitu ambacho kipo, lakini nafasi ipo na naiona kwa asilimia kubwa, kwa sababu sio timu ya kawaida, ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo au ile the best consistency ya kuweza kustruggle. Kwa hiyo unaona kwamba ni mid table team, lakini imekuwa superb kwenye maeneo yote matatu ya uwanja, ambapo tunasema kwamba kwenye mpira wa miguu kuna maeneo matatu. Kuna kuanza kwenye eneo la goalkeeping, wana goalkeeper yule Musa Mbisa, kila mtu anafahamu ubora ambao anao, kila mtu anafahamu kwamba ni goalkeeper wa namna gani, ile accuracy yake ya kuweza kutumia mpira ni kitu ambacho kimekuwa kina favor. Lakini ukiachana mtu kama Musa Mbisa, wapo wachezaji wengine ambao wamekuwa na ubunifu wa kufanya vitu kama vile. Lakini angalia Tanzania Prisons ambavyo inakuwa na shape kubwa kwenye eneo la ulinzi, yaani namna ambavyo anakuwa anajaribu kuzuia mpira, lakini namna ambavyo anakuwa na mpira anajaribu kutengeneza pasi kwa timu ambao wanaenda kuishambulia. Wanatumia wachezaji almost kama watatu kwenye eneo la final third, na ni kitu ambacho kimekuwa kinawatengeneza kama mindset kwenye akili ya mwalimu au akili ya wachezaji au akili ya timu pinzani. Kwa hiyo nafasi ya kustruggle Tanzania Prisons kwangu mimi naweza nikasema ni moja kati ya timu ambayo inaweza kuonyesha challenge kubwa. Lakini talking about Dar es Salaam Young Africans, Young Africans sio timu ya kawaida, ni timu ambayo tunaifahamu.
Timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, a lot of talents, lakini of experience players. Angalia mtu kama Diarra pia, angalia mtu kama wakina Dickson Job, wakina Ibrahim Bacca, wakina Toula Yao Kouassi, angalia wakina Chadrack Boka pia, angalia wakina Nickson Kibabage, Kibwana Shomari pia, angalia watu kama wakina Jonas Gerard Mkude, Khalid Aucho kwenye eneo la katikati, anajua namna gani ambavyo anaweza akareceive mpira, akapiga mpira, penetration pass, focal point pass, pin point pass, diagonal pass. Hivyo ni vitu ambavyo amekuwa navyo mtu kama Khalid Aucho. Lakini pia angalia mtu kama Mudathir Abbas, ambao Mudathir Abbas anaweza kutumika kama namba 8 ambao tunasema ni holding midfielder, lakini ana tabia za kucheza kama namba 10 instead for namba 10. Anaweza akatoka namba 8 akamsaidia yule kiungo wa chini ambaye ni Khalid Aucho, akatengeneza kama the best partnership kwenye eneo la katikati. Lakini pia akitoka kwenye eneo la katikati mwa kiwanja au eneo la chini la kiwanja, anaweza akaiofa timu kwenye eneo la katikati ambayo namba 8. Akitoka namba 8 basi ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa off wale attack midfielder au advanced playmaker kwenye eneo la kiungo ushambuliaji ambao tunasema kwamba namba 10 anakuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji ambao ni focal point. Kwa hiyo Mudathir Abbas the same scenario, ni kitu ambacho amekuwa nacho, ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Kwangu mimi naweza nikampa big up kwa kiasi kubwa, lakini ile accuracy yake, ile work rate yake namlipa. Unaweza ukasema kwamba ni kama box to box midfielder, kwa sababu anaweza kucheza kwenye eneo la defensive, anaweza kucheza kwenye eneo la offensive, kwa sababu defensive ni kuzuia na offensive ni kushambulia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinamlipa Mudathir Abbas, lakini ile pumzi au energy ya mpira ni kitu ambacho unaona kwamba kinamlipa. Anajua namna gani ambavyo yani tunasema kwamba ni mchezaji ambaye ana mapafu ya mbwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa Mudathir Abbas nampa nafasi ya kuweza kuonesha ile accuracy, lakini bado unaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavifanya na kuweza kuisaidia timu. Lakini another player ni watu kama wakina Duke Abuya. Duke Abuya pia na mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo kwamba ni mchezaji wa namna gani, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini mchezaji ambaye anajua kwamba timu anaweza kaisaidia kuitoa katika lango moja kwenda lango jingine. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao umekuwa unamlipa. Kuna muda unaona mwalimu anakuja na viungo watatu asilia, unakuja na Mudathir Abbas, unakuja na Khalid Aucho, unakuja na Duke Abuya, na huo ni mmoja kati ya mfumo ambao unaweza ukailipa timu, kwa sababu kama ukija na 3 holding midfielders au typical defensive midfielders, unakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuzuia kwamba mpira upo katika maeneo yapi, lakini kiungo wa chini anaweza akauzuia, akaangalia kwamba anaweza akapiga pin point pass katika eneo lipi, kwa sababu eneo la ushambuliaji, viungo washambuliaji, unazungumzia na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambao asilimia kubwa amekuwa anacheza namba 7, lakini kuna mtu anatoka katika eneo la namba 7 anaingia kama inside four namba 10. Ni mfumo ambao umeanza kubadilishwa na Selamovic, anajaribu kumtengenezea mchezaji kwamba atoke kwenye ile natural position ambayo ameizoea, anatoka namba 7 lakini anasogea kwenye kucheza kama kiungo mshambuliaji akiwa nyuma ya mshambuliaji ambaye ni maybe ni Dube au whatever the case, kama ni Kennedy Musonda. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kinamlipa na nili mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans Selamovic kumtumia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, anaweza akatoka namba 7 lakini bado ana uwezo wa kuiofa timu akicheza kama namba 10 ambayo tunazungumzia mara nyingi kwamba ni inside four namba 10. Lakini ukiachana Mudathir Abbas, pia ukiachana mtu kama Duke Abuya, ukiachana mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, una mtu kama Pacome. Hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa Pacome kwa sababu ni master lana kwa kiasi kubwa kwenye maeneo ya flanks ambayo tunasema kwamba ni pembezoni mwa kiwanja. Hicho ni kitu ambacho amekuwa anakifanya mara kwa mara, ni kitu ambacho ameendelea kuonyesha ubunifu kwa kiasi kubwa. Ni mtu ambaye ameendelea kujua kwamba wapi ambapo anaweza akapenyeza pasi, wapi ambapo anaweza akatumia wachezaji ambao anaamini kwamba hii pasi nikipeleka kwa mchezaji huyu anaweza akawa na maboresho, maybe anaweza kusaidia timu kuweza kuifungia. Lakini Pacome ukimwangalia asilimia kubwa akiwa anatokea kwenye eneo la flanks pembezoni mwa kiwanja, anaweza akapiga zile kosa ambazo tunasema kwamba ni V pass. Hicho ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa Pacome bado nampa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa kiasi hicho. Lakini pia ukiachana mtu kama Pacome, angalia ubunifu ambao amekuwa na mtu kama Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, kila mtu anafahamu kwamba Aziz Ki ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kiungo wa namna gani? Kiungo ambavyo amekuwa na mashambulizi, attacking zile ambazo anakuwa anazifanya, lakini kiungo ambaye anakuwa kwenye mwendelezo, kiungo ambaye ameendelea kuwa mbunifu katika maeneo mengi sana ya kiwanja, lakini kiungo ambaye ameendelea kuonyesha ile hali ya upambanaji, upiganaji kwa kiasi kubwa. Japokuwa tunaweza tukasema kwamba Stephane Aziz Ki amedrop kwa kiasi hicho, lakini bado heshima ya mchezaji inabidi ukae nayo. Heshima ya mchezaji inabidi ukae nayo. Jua kwamba ni mchezaji ambaye msimu uliopita ametoka kuwa MVP ambayo tunasema most valuable player. Stephane Aziz Ki ametoka kuwa kiungo bora msimu uliopita 2023-24, lakini Stephane Aziz Ki ametoka kuwa mshambuliaji bora ambaye anasema tunaweza tukasema kwamba ni focal point. Kwa hiyo na hicho ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kinamlipa kwa Stephane Aziz Ki, japokuwa tunasema kwamba kudrop kwa mchezaji ni kitu cha kawaida, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu kuna wachezaji ambao wanaweza kadrop, kuna wachezaji ambao wanaonyesha current form, kuna wachezaji ambao wana silaha kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado unaona kwamba Ni mchezaji ambaye anaweza kuwa kwenye ile current ya kupambana kwa kiasi kubwa, kuipambania thamani ya timu husika na kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ule ubunifu au tiari au commitment ambayo amekuwa nao, ule uamuzi maybe wa kupiga ile mashuti ya mbali na kuweza kumlenga mlinda mlango, ambao ukiangalia Tanzania Prison wana mlinda mlango wao yule Musa Mbisa, na mwenyewe amekuwa maybe anatetereka tetereka kwenye mpira kama hiyo. Stefan Aziz Ki anaweza akapiga kama goal range ya yale mashuti ya mbali, huyu akaketch na ikaja kama rebound. Wapo akina Max Mpia Nzengeli, wakina Pacome, wakina Chama wamekuwa wabunifu, wakina Kennedy Musonda kwa hii mpira ile ambao inakufa na kuweza kuwa asilimia kubwa na kuweza kutengeneza kama ikawa faida katika upande wake. Lakini pia kwenye eneo hilo wana mtu kama Chama, most valuable player. Kila mtu anafahamu ubora ambao amekuwa nao Chama. Kila mtu anafahamu kwamba ile yake sababu amekuwa nao. Kila mtu anafahamu kwamba Chama ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Tanzania Prisons cha kwanza wanafahamu Chama ni mchezaji wa namna gani, wanafahamu Pacome ni mchezaji wa namna gani, wanafahamu Aziz Ki ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo bado unaona kwamba timu ipo kwenye ile fighting spirit, ipo ile kwenye flow ya kusawa na kupambana kuhakikisha kwamba inaweza ikapata pointi angalau moja au pointi tatu. Kwa hiyo bado naona nafasi ya Tanzania Prison na Dar es Salaam Young Africans, timu yote ambayo itatumia vizuri madhaifu ya timu nyenzie, kuna uwezekano mkubwa au high possibility ya kuweza kupata ushindi. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwenye eneo la focal point au final third, wana almost washambuliaji kama wanne hivi. Angalia wana mtu kama Prince Mpumelelo Dube, wana mtu kama Junior Tos Baleke, wana mtu kama Clementino Clement Mzize, wana mtu kama Kennedy Musonda. Angalia hao ni wachezaji wa namna gani, kwa sababu ukijaribu kumwangalia mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano tuanze na mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Dube ni mchezaji ambaye asilimia kubwa amekuwa ana stand kwenye lile eneo lake la ushambuliaji, lakini Dube pia ni mchezaji ambaye amekuwa na ubunifu, kwa sababu makelele amekuwepo mtaani, watu wamekuwa wanazungumza kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye hayupo accuracy kwa kiasi kikubwa, lakini unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu namna ambavyo anashika mpira, ile timu pinzani au walinzi ambao wanakuwa na mkaba wanakuwa na hofu kwamba Dube ni galactical player, ni classic player of experience man player, ukimwachia nafasi anaweza akakufunga. Of course current form tunasema kwamba peak performance au performance is terms as a temporary, lakini classic ni permanent kwa sababu ni classic tayari anakuwa ameshaitengeneza. Kwa hiyo namna mchezaji ambavyo anashika mpira na kuwa na ubunifu kwamba wapi ambapo anaweza akapiga, wapi ambapo anaweza akawa na accuracy sahihi ambayo anaweza kaisaidia timu. Angalia Dube ameanza kuingia kwenye form, kuna muda alidrop, lakini sasa hivi tunasema kwamba ameingia kwenye form. Angalia mchezo wa kimataifa wa CAF Champions League dhidi ya Tupu Sengera Mazembe, Dar es Salaam Africans dakika za mwisho kabisa za jioni wanaongeza dakika ya 4 anatupia goli Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwenye ligi kuu angalia almost mchezo kama miwili hivi ameonekana kuwa kwenye ile current form. Mchezo uliopita ametoka kupiga hat-trick. Unaona ni mchezaji ambaye amekuwa na huo ubunifu. Kwa hiyo bado unaona nafasi ya Dube kuendelea kustruggle na kuendelea kuonesha makali yake na kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia ukiachana na Dube, wana wachezaji wengine wakina Junior Tos Baleke pia ambao wamekuwa kwenye form, Clement Mzize pia ambao tunaweza tukamzungumzia kwa sababu Clement Mzize ni mchezaji mkubwa ambaye ana uwezo mkubwa na experience, anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Lakini angalia ile area balls, ile mpira ya juu anaweza kaziwini, ana uwezo wa kutengeneza zile pasi, ana uwezo wa kudribble mpira, anaweza kukimbia mwenyewe na mpira, anaweza akatengenezewa pasi, anaweza akatengeneza nafasi. Kwa hiyo hiyo ni ofa ambayo amekuwa nayo mtu kama Clement Mzize au Clementino Mzize. Lakini pia angalia Musonda. Musonda watu wamekuwa wanazungumza kwamba kuna kipindi anaweza akakuofa, kuna kipindi anaweza akakuofa, lakini naweza nikasema kwamba ni sehemu ya mchezo, lakini tunaamini kwamba game ni ngumu katika pande zote mbili, sio Dar es Salaam Young Africans, sio Tanzania Prison, kwa sababu Tanzania Prison wenyewe asilimia kubwa wamekuwa wanacheza ule mchezo wa kutumia tunasema kwamba ni physical battle, matumizi ya nguvu. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa, ni kitu ambacho kimekuwa kinaongeleka kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado naona kama timu ambayo imekuwa kwenye hiyo flow ya kuweza kusaga na kupambana kwamba wapi ambapo inaweza ikaonesha udominant au utawala kwa kiasi kubwa na kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini overall unaona kwamba ni game ambayo itakuwa kupishana, unaona kwamba ni game ambayo itakuwa ngumu. Lakini kipindi cha kwanza na kiona ni kipindi ambacho timu zote zitakuwa zinajaribu kusomana, yani mpinzani na mpinzani watakuwa wanasomana, sio Dar es Salaam Young Africans ambao ni wenyeji, sio Tanzania Prison ambao ni wageni. Kwa hiyo wote Au timu zote zitakuwa zinasomana, lakini kwenye kipindi cha kwanza, dakika 15 za kipindi cha kwanza, kila timu waga inasoma mpinzani au mwalimu waga anatumia zile dakika 15 kama sehemu ya kuweza kujua kwamba anaweza akatumia madhaifu yapi na kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kipindi cha kwanza kimegawanyika katika vipindi vitatu. Cha kwanza kuna dakika 15 za kipindi cha kwanza, tena kuna dakika 15 za kipindi cha kwanza ambao ukizungumza zinakuwa dakika 30. Baada ya dakika 30 unazungumza tena dakika 15 ambazo zinakuwa dakika 45. Kwa hiyo unaona kwamba walimu wa pande zote mbili inaweza ikawa kama room kubwa ya kufikiria kwamba hizi dakika ambazo tunazigawana katika vipindi vitatu zinaweza zikawa kama sehemu ya kuweza kupata ushindi. Lakini kipindi cha kwanza kwa mimi, to be honest, naiona Dar es Salaam Young Africans itastruggle na Tanzania Prison itastruggle kwa sababu watakuwa wanasomana katika pande zote mbili, sio Tanzania Prison, sio Dar es Salaam Young Africans, kulingana maybe na ugumu wa ligi, kulingana na pressure ambayo ipo ya kutoshuka daraja, maybe kwa Tanzania Prison na struggle iweze kuingia kwenye mid table team. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans yenyewe ni timu ambayo ina struggle iweze kuchukua ubingwa ndani ya msimu huu, kwa sababu maneno yamekuwepo kwa kiasi kubwa, watu wamekuwa wanaongea kwamba Young Africans imechukua ubingwa back to back, lakini kwa hiyo hiyo inaweza ikatengeneza scenario au kama situation ya kuzifanya timu zote katika pande zote mbili kuweza kustruggle na kupambana kwamba kitu gani ambacho inabidi wakifanya. Kama Dar es Salaam Young Africans kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya kipindi cha kwanza na kuweza kuionyesha timu nyingine ambayo inaenda kucheza nayo Tanzania Prison kwamba kitu gani ambacho tukifanya kipindi cha kwanza. Sira Movic asilimia kubwa amekuwa na win kipindi cha kwanza, na anavyo win unaona kwamba anacheza ile defensive na offensive, yani kuzuia na kushambulia, ile basic modern football ni kitu ambacho amekuwa anakifanya, lakini anakiwini kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, nafasi bado naiona katika pande zote mbili, lakini kipindi cha kwanza unaiona Dar es Salaam Young Africans inakuwa inabadilika. Yani tunaweza tukamzungumzia maybe goalkeeper Komeni kwamba yenyewe inaweza kuwa kama changamoto kwa sababu Young Africans wana Twalibu Msheli, yupo Komeni Diarra. Taarifa nilizonazo ni kwamba ni goalkeeper ambaye anaweza akawa nje kwa kipindi kirefu au kwa kipindi cha muda mrefu. Angalia maybe majuma 6, tunaweza kwamba ni wiki sita, wiki sita kwa mchezaji ambaye amezoeleka ndani ya kikosi inaweza ikawa pengo kwa kiasi hicho, kwa sababu tunaamini kwamba mchezaji yule ambaye amezoeleka kuweza kutumika ndani ya kikosi anaweza akawa kwenye top form, anaweza akawa kwenye mwendelezo wa kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba winning team never change, yani ile timu ambayo imezoea kushinda asilimia kubwa waga inapata nafasi kubwa sana ya kutobadilisha kikosi. Lakini kwa Komen ni golikipa mzuri, golikipa ambaye anauelewa, anajua kitu gani ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu tayari tumeshamshuhudia, tumeshaona kwamba ni golikipa wa design ipi, tumeshaona kwamba ni golikipa ambaye anadakaje mpira. Lakini Abdultalibu Msheri pia the same scenario, ni golikipa mzuri. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri, amekuja ameongezeka mwingine Zili Patrick Mwenda, mchezaji mzuri. Kwa hiyo angalia kwenye eneo la center defenders, ana mtu kama Dickson Job, ana mtu kama Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto. Kipindi cha kwanza unaona kama ni mchezaji ambao wanaweza wakawa na ile formulation au kuwa na mbinu au kama mfumo wa timu kwamba kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya, lakini all in all unaona kwamba na Young Africans nafasi ya kupata ushindi naiona kwa asilimia kama 62, lakini Tanzania Prison nafasi ya kupata ushindi naiona kama asilimia 38. Kwa sababu kwa nini nasema asilimia 72 kwa 38? Cha kwanza, Dar es Salaam Young Africans anakuja kama first team au team namba 1, lakini Tanzania Prison anakuja kama second team au underdog team namba 2. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo asilimia kubwa watu wamekuwa wanavizungumza kwamba Young Africans maybe anaweza kaja kama title contender au akaja kama favorite, lakini ni kweli kwa sababu uwezekano upo, kwa sababu najaribu kuangalia ni timu ya namna gani, ni timu ambayo inacheza katika flow ipi, ni timu ambayo inakuwa aggressive kwa kiasi kipi, ni timu ambayo inakuwa inaonyesha ule total dominant, yani kutawala mchezo kwa kiasi gani. Kwa hiyo Young Africans kipindi cha kwanza tunaona kwamba watakuwa kwenye maeneo ya kumiliki mchezo na kumsoma mpinzani, alafu kipindi cha pili ni kwanza sasa kuingiza zile mbinu ambazo maybe video performer na video analyst ameweza kuzisoma kwamba hapa mchezaji huyu anabidi aingie, hapa mchezaji yupi amefeli, hapa kwenye dressing room kipindi cha pili maybe rotation ipi ambayo inapaswa kufanyika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimekuwepo vinazungumzwa na watu wengi kwamba Dar es Salaam Young Africans imekuwa ina change, inabadilika kulingana na kipindi. Watu watazungumza kwamba uwepo maybe kipindi upo Nabi, kipindi upo Gamondi, kila mwalimu alikuwa anatumia mbinu zake, lakini amekuja Cyril Ramovic na kocha msaidizi ambaye ni Mustafa Kodiro akishirikiana na technical director ambaye ni Abdi Mwalini. Unaona kwamba ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kusoma mchezo kwamba kitu gani ambacho wanakifanya, kwa sababu Tanzania Prisons asilimia kubwa wamekuwa wanatumia matumizi ya nguvu, ile physical battle ni kitu ambacho wamekuwa wanakitumia. Kama unatumia physical battle Kocha inabidi uwe na mbinu ipi ya kuweza kushawishi kwamba hii wachezaji wangu hawatumii physical battle, lakini asilimia kubwa tunaamini kwamba mpira wa miguu unacheza kwenye mentality, yani ni akili, matumizi ya nguvu ni kidogo, na ndio maana asilimia kubwa unaona kwamba wachezaji wanachukua tuzo. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa wanaamini kwamba mpira unacheza kichwani na sio maybe nguvu. Nguvu inaweza ikatumika, lakini si kwa asilimia kubwa. Kwani kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba unatumia mentality, na jaribu kuangalia Dar es Salaam Young Africans asilimia kubwa wana wachezaji ambao wana ubunifu, lakini Tanzania Prisons asilimia kubwa amekuwa anatumika physical battle, na asilimia kubwa kwa inawalipa namna ambavyo wanatumia yale matumizi ya nguvu imekuwa inawalipa Tanzania Prisons, kwa sababu ukiangalia wachezaji walionao ni vipande kwa kweli, wameshiba, wanajua kitu gani ambacho wanakifanya. Mtazamaji wa Uhondo TV, huo ni uchambuzi wa game ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanawakaribisha Tanzania Prisons, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la KMC Complex. Je, Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, uwezekano upo au haupo? Endelea kuwa na Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah na hii ni Uhondo TV. Asante.